Kama mwanamke wa kafu, mwanamke kafu, mwanamke kafu, CCM chafu kabisa. Ndugu zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Shukrani zangu za dhati ziende kwa viongozi wa chama wa wilaya. Nimeambiwa mwenyekiti wa chama, nimeingia majuzi, nimeambiwa kwamba yuko hospitali anaumwa kidogo, Mungu amfanyie wepesi. Lakini kwa namna ya pekee kabisa niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF ambao mmekusanyika leo hii kwa wingi wenu huu. Naomba niwaambie kwamba siku zote nimekuwa sio mnafiki ndugu zangu. Mimi Maftaha Nachuma nazungumza ukweli, na nimeapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitazungumza ukweli na nitasimamia ukweli bila kujali huo ukweli unachukiza manyang'au na watu wenye mapembe marefu. Haki sawa kwa nani? Nazungumza ukweli kwamba nyie wana Mtwara bado mnaendelea kuunga mkono itikadi ya Chama cha Wananchi CUF, na kwa namna ya kipekee kabisa bado mnaendelea kumuunga mkono Maftaha Nachuma, mbunge mliompeleka bungeni kwenda kupambana ndani ya bunge kwa ajili ya kuleta maendeleo ambayo yalikuwa yameondolewa miaka 54 iliyopita, leo yanakuja kwa kasi ya ajabu Mtwara mjini. Naomba muendelee kujipongeza wana Mtwara. Haki. Nawapongeza kwa sababu mmeacha shughuli zenu mkaamua kujiorganize, kujikusanya pamoja. Pamoja na kwamba Mtwara hakuna chama chenye wanachama wengi kama Chama cha Wananchi CUF, hakuna Mtwara mjini, hakuna, na kanda ya kusini, lakini sisi Mtwara mjini ndio tunaongoza, kwamba hakuna chama ambacho kina wanachama wengi zaidi ya Chama cha Wananchi CUF, lakini mkasema bado tunataka mpaka 2019, 2020 CCM isiwe na mwanachama hata mmoja Mtwara, mkaweza kufungua tawi mpya. Na wapongeza kweli kweli. Naomba watu wote waliokuwa Chama cha Mapinduzi wajiunge chama cha kweli Mtwara, chama chenye nia ya kumkomboa mwana Mtwara, Chama cha Wananchi CUF. Wote waweze kusema haki sawa kwa wote. 2020 tuwafute kabisa Mtwara mjini. Haki. Nawapongeza sana ndugu zangu wana Mtwara. Lakini niwaambie jambo moja, nyie wana Mtwara mna bahati kwa sababu mmeichagua Chama cha Wananchi CUF, mkaipa halmashauri, madiwani wengi mkawachagua wa Chama cha Wananchi CUF, tukaweza kusimama imara pale halmashauri kutetea maendeleo ya jimbo la Mtwara mjini. Siwezi kuhesabu hapa kwa sababu leo muda umekuwa ni mchache, tumekuja kufungua tawi, lakini kuna mambo mazito ambayo nitawaeleza kupitia mikutano ya hadhara ambayo nitaifanya hivi karibuni. Kama kawaida yangu mimi mbunge wa Mtwara mjini wa Chama cha Wananchi CUF, kila nikirudi ndani ya bunge lazima nije kuwaeleza ni kitu gani tumekipitisha, kitu gani tumepambana, na sasa hivi kuna mambo makubwa yanakuja Mtwara. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mtwara, wana CUF wa Mtwara mjini, naomba muendelee kujipongeza, naomba muendelee kuunga mkono Chama cha Wananchi CUF kama wananchi hawa wa Singino leo mliwaamua kuitisha na kuunda tawi hili ambalo imekuwa ni mwiba wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa niko kule bungeni Dar es Salaam, kule bungeni Dodoma, nikaambiwa kwamba mheshimiwa mbunge, sisi tumeamua kufungua tawi, tunataka uje ulifungue hili tawi, tawi la Singino. Hawa watu wa CCM waliposikia kwamba mashine ya kusini itakuja kufungua tawi kama kawaida yake, wakajikusanya zaidi ya watu 100, wakaenda kulala makaburini uchi mchana kweupe, wanaroga eti mashine ya kusini isifungue tawi. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Wanaenda kulala makaburini uchi wa mnyama, wanawake na wanaume. Si laana ya Mwenyezi Mungu hiyo? Haki. Wakiwa wakawauliza na wananchi wa Mtwara, wanaCUF Mtwara, na wapongeza kweli kweli. Kuna wazee kadhaa wakawakuta pale, wakawauliza mnafanya nini mchana? Salamu aleikum. Yule mganga amewaambia wasiongee neno lolote. Leo wakaenda kuoza tena, salamu aleikum, nyie mliolala hapa, wewe Gandhi, wewe na nani na mwenzako mmelala hapa mnaroga mchana. Haki. Wanaloga mchana kweupe.
Eti Maftaha asije kufungua tawi. Maftaha ni chuma ndugu zangu. Wataweza mziki huu CCM? Wataweza mziki huu? Niseme nisiseme? Wanahangaika sana usiku na mchana, eti Maftaha ataingia CCM. Nikatoa kigongo kimoja nikawapa historia, nikasema siku mkisikia Maftaha ameondoka kuingia CCM, basi Tanzania itakosa misaada ya kidunia, kwa sababu hakuna hata mpinzani mmoja atabaki Tanzania, itakuwa ni nchi ya chama kimoja, na mimi siwezi kukubali nchi ikose misaada nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema hayo kwa sababu historia ya vyama vingi Tanzania iliingia baada ya nchi za magharibi kwamba kuwa tegemeo kubwa la kidunia baada ya kuanzishwa taasisi ya fedha ya kidunia inaitwa IMF na Benki ya Dunia. Na wakati huo ikumbukwe, miaka ya 90 mwishoni, mwanzoni ni mwaka 90, kulikuwa na vita baridi kati ya nchi za magharibi na nchi zile za Asia ikiongozwa na Urusi. Sisi tulikuwa tunategemea misaada kutoka nchi ya Urusi, wakati huo inaitwa Soviet Union. Baada ya mfumo ule wa kijamaa ambao walikuwa wanaendesha watu wa Urusi, Warusi wakasema sisi hatuna uwezo tena wa kuwasaidia wafuasi wetu, ikiwemo nchi ya Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere alitupeleka kwenye nchi ya kijamaa, mfumo ule wa Urusi. Tukawa lazima nchi iweze kuendelea, lazima tukope nje ya nchi, tukope Benki ya Dunia, tukope IMF, shirika la fedha la dunia. Ndio hizi pesa mnazoziona za kuendeleza mashule, shule za kata za sekondari zinaitwa mpango wa kuendeleza shule za sekondari, inaitwa SEDEP 1 na SEDEP 2. Zile pesa tumekopa, na ile pesa tuliyokopa, nashangaa sana, kuna watendaji walimdanganya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anatoa taarifa ya walipa kodi wa Tanzania, akasema ya kwamba eti wa Tanzania 2,200,000 tu ndio wanalipa kodi, walipa kodi halisi ni 2,200,000. Tumezidiwa hata na nchi ya Msumbiji yenye watu 23,000, kitu ambacho sio kweli. Zile pesa za SEDEP, ndugu zangu, nataka niwaambie wana Mtwara, tunalipa mpaka mwaka 1940, mpango wa kuendeleza shule za sekondari, mpango wa kwanza na mpango wa pili, SEDEP 1 na SEDEP 2 ni pesa za mkopo tulizokopa. Malipo ya zile fedha yanalipwa na kila Mtanzania, hata mtoto aliyokuwa tumboni analipa kodi, kodi ya VAT, value added tax, kodi ya ongezeko la thamani. Hata mtoto ambaye hajazaliwa, mama akinywa sukari, akinywa chai amenunua dukani, kule ndani ya sukari kuna VAT. Kanga uliovaa, ndani ya kanga hiyo, kanga utakayonunue shilingi 2000 inauzwa shilingi 4000, 5000 kwa sababu ya VAT iliyowekwa, kodi ya serikali. Mchele unaonunua unaokula kuna VAT ndani yake. Leo unamdanganyaje rais? Anasema eti kwamba walipa kodi wako 2,200,000 tu Tanzania. Kila Mtanzania nchi hii ni mlipa kodi. Sisi wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatoza kodi kila mwezi 2,200,000 tunakatwa kwenda serikalini. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie wana Mtwara kwamba kila mwana Mtwara, mwana kafu Mtwara, asiyokuwa kafu, mwana CCM analipa kodi. Kwa hiyo ndugu zangu, chama cha wananchi kafu ndiyo chama ambacho kinaweza kuwaletea heshima katika jimbo la Mtwara mjini. Leo wapo manyang'ao wachache kwa maslahi yao binafsi, badala ya kujipongeza ndani ya chama cha wananchi kafu kwamba tumepata serikali inayotetea maslahi ya wanamtwara, inayotetea maslahi ya kusini, leo wanapita kuungana na kusema bwana, tunataka tuwatoe hawa walio madarakani tuwaweke wengine. Mtaweza kweli huu mziki huu jamani? Wataweza kweli huu? Ni mapema mno wanakafu, tusilewe madaraka. Kazi yetu inatakiwa tuungane, tushirikiane usiku na mchana kuijenga kafu Mtwara. Kafu ndiyo chama pekee ambacho kimeletea heshima wanamtwara. Leo hii ndugu zangu, baada ya nyie kutuweka sisi madarakani, sisi, mimi na madiwani wenzangu, kila tunaposimama tunazungumza Mtwara, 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 Mtwara. Leo Mtwara inajulikana kuliko Arusha ndugu zangu.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.